Sisi kama nchi tumekuja pia kuongea na wenzetu wa ulimwengu kuambia kwamba ni kweli kabisa, tukiwa na mambo ya bunduki kiholela holela, kila mtu akiwa na bunduki, hakutakuwa na maendeleo because watu wanasikia wanaogopia usalama wao, na ndio sababu tunataka kutafuta njia mwafaka ambayo inaweza kutusaidia kama nchi ya kusimamisha hiyo maneno ya bunduki, silencing of the gun. Because ukiona nchi ambao zimeendelea, zilikuwa na shida kama hii tuko nayo saizi, lakini walipogundua kwamba kuwa na bunduki ama hii kuwa na bunduki bila mpangilio mzuri inaleta ku insecurity, inaleta shida kwa wananchi, kisha wakalipoacha, unaweza ona tofauti ambayo imefanywa kwa nchi zao. Na ndiposa tumeona France, tumeona nchi ya Sweden, nchi ya United Kingdom, Uingereza, zimekuja pamoja, they were the key sponsors of today's meeting, na ndio wamezungumzia kwa urefu, na pia chair wa committee ya leo, session chair alikuwa ni watu wa Afrika, Madam Her Excellency kutoka Ethiopia.
Uingereza.
Nimefurahia ni vile wamepresent agenda ya Mwafrika kwamba pia hasa kama kontinenti tunafaa kuzungumzia hiyo maneno kwa kina sana, ndio tumalize hiyo shida because inaumiza na inafanya wawekezaji wa biashara zao Afrika wanaogopa wakikumbuka kwamba kama bunduki zetu zinapatikana kwa urahisi na ambao itakuwa kwa mikono ambayo ya watu hawajakuwa licensed, hiyo pia inachangia utovu wa usalama.